Hivi karibuni kumejitokeza watu wanaojulikana kama Kamchape au Lambalamba wanaoendekeza imani potofu za kishirikina wakijidai wana uwezo wa kufichua wachawi, kitendo ambacho ni uhalifu. Watu hawa wamejitokeza katika mikoa ya Katavi, Kigoma, Rukwa na Songwe na kufanya uhalifu wa aina hiyo. Mbinu wanayotumia ili kufanikisha uhalifu huo ambao ni utapeli, wizi, udhalilishaji wa watu, ukiukwaji wa haki za binadamu, uporaji wa mali za watu, uharibifu wa mali za watu binafsi na za serikali, udhalilishaji wa watu hasa wazee na kujeruhi, kuchonganisha watu na kuchochea mauaji, ni pamoja na kuchimbia hirizi, tunguli au matunguli kwenye nyumba, mashamba, mazizi, kwenye mapaa ya nyumba za watu, kwenye mabanda ya kuku usiku na kisha mchana kukusanya watu na kwenda kuvifukua na kujinasibu kwamba wamefichua mchawi. Ili kuhakikisha wanafanya uhalifu huo bila kipingamizi, wanakuwa au wamekuwa wakitafuta wafuasi wa kuwaunga mkono, hususan vijana ambao wanunulia pombe, wengine wanawavutisha bangi na kuwagawia fedha wanazopora kutoka kwa watu wanaowasingizia kuwa ni wachawi. Vijana hao wasiopenda kufanya kazi hushinikiza uhalifu huo ufanyike, ikiwa ni pamoja na kuwatishia viongozi wa serikali za mitaa kuwa watachoma nyumba zao moto endapo watawanyima vibali za kufanya vitendo hivi vya kihalifu. Lakini lengo lake au lengo lao likiwa ni kupata maslahi yanayopatikana kutokana na vitendo hivyo vya kihalifu. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi na viongozi wa serikali za mitaa kukataa na kutokuwaruhusu kuanza au kuendelea kufanya uhalifu huo unaoendekeza imani potofu za kishirikina na kutuaibisha au kutudhalilisha kama Watanzania. Kwa vile wanaofanya uhalifu huo au wanaofanya, kwa vile wanachofanya Kamchape hawa au Lambalamba na washirika wao ni uhalifu, Jeshi la Polisi linapiga marufuku vitendo hivyo na linaendelea kwa nguvu zote kuwasaka na kuwakamata wote waliofanya uhalifu wa aina hiyo popote pale walipo ili wafikishwe mahakamani. Tunatoa wito kwa wananchi wote wa mijini na vijijini kuungana katika kuwakataa watu hawa na wafuasi wao pamoja na vitendo vyao vya kiuhalifu wanavyofanya vya kujipatia fedha na mali kwa njia ambazo hazina baraka za kisheria, kwa njia ambazo hazina baraka za kisheria. Na naomba watu wote, wananchi wote waliopo mijini, vijijini, sambazeni ujumbe mbalimbali kuwaelimisha ndugu zenu kuwakataa watu hawa, kwa sababu ni matapeli, ni wezi, ni waporaji, wanyanyasaji, wachocheaji mauaji ya ramli chonganishi, ni wapiga ramli chonganishi. Tuwakatae kwa sababu ni uhalifu. Usishirikiane nao, ukishirikiana nao tutakukamata. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho, kesho kutwa au mwaka ujao, lazima tukukamate, tukufikishe mahakamani. Hao watu wakafanye kazi. Kazi zipo za kujituma kuliko kuendekeza tabia hii ya kitapeli.